Yule mlalamikaji aliyemwonyesha kwamba amemuona kwa mganga wa kienyeji kwenye TV ni jirani yake, kumbe ni wamepanga nyumba, yani ni mpangaji mwenzake, yani anakaa mlango huu, mwingine mlango huu, mwingine. Sasa wanasema wale siku zote wao wana ugomvi, ile wanaoshaosha vyombo pale, wana ugomvi tu wa kwao nyumbani. Sasa kuna siku mwenzake walikuwa ni wadada, yule mdada aliyekuwa analalamika ana mume wake, mume wake amesafiri, ameenda Busega kwa ajili ya biashara, lakini funguo alizonazo, wanafungua nafikiri mbili tatu za ile nyumba. Baadhi ya funguo zake alimwachia mtu mwingine. Huyo mtu mwingine akaja muda ambao yule hana taarifa, akaja akafungua mle akachukua baadhi ya vyombo. Lakini sasa ameenda kwa mganga wa kienyeji feki, mimi namuita huyo ni mganga feki, kapiga ramli chonganishi, kamwambia nimemwona fulani ambaye ni jirani yake, yani mpangaji mwenzake, nimemwona fulani kwenye TV yangu, ndiye aliyekuibia. Kumbe sio kweli, vile vitu vimebebwa nani? Vimebebwa na mtu mwingine, ametumwa na mume wake ambaye amesafiri, walikuwa na kamgogoro fulani, kaja kavihamisha. Mnaona madhara ya ramli chonganishi? Kwa yule anaamini huyu kachukua vitu vyake, kumbe sio. Na ndio maana tunasema hivi, na nitumie jukwaa hili kuwasihi waganga halali wa tiba za asili, tusaidiane kupiga marufuku ramli chonganishi, kwa sababu ramli hizi chonganishi ndio wakati mwingine huwa zinatupelekea mapanga yanalia, wakati mwingine zinasababisha mauaji. Tunaelewana ndugu zangu ni wapendwa? Ninatamani niseme mifano mingi lakini sitaki, tunachelewa. Hapa kwenye kata yangu ya Kahangala Ziwani kule ilitokea siku za karibuni sana, mwishoni mwa mwaka, bwana mmoja ameenda kwa mganga feki, sio mganga halali kama mlivyo nyinyi, mganga feki wa tiba asili. Akamwambia, bwana, mimi nataka utajiri. Yeye ni mvuvi, nataka utajiri, nifanyeje mganga wewe feki, mganga wewe feki? Akamwambia, cha msingi ili uwe tajiri, fanya hivi, kaniletee kiganja cha mtu yoyote ambaye unamfahamu wewe kwenye kijiji chetu mwenye bahati sana. Kama sio kiganja, kaniletee vile vidole vya miguuni au unyayo mzima niletee ule. Yaani tafuta mtu yule mwenye bahati kwenye hiki kijiji. Yule jamaa akaanza kutafiti, fulani akiingia ziwani, yaani akitupa tu nyavu zake, huwa anavua samaki ya kutosha. Huyu huyu. Siku ya siku kweli akaenda akamkamata, akasaidia na wenzake, wakamuua, wakakata vidole vya mikononi na miguuni, wakaenda kutengenezea, mimi niite tu ni upuuzi wao huko, hatujui. Lakini baada ya tukio kuripotiwa kwetu, tulivyopeleleza ndo tukaja tukabaini chanzo ni mganga feki wa tiba asili, ndio zilipelekea mauaji ya yule. Ndio maana wanasema hivi, kuna wakati kweli tuliingia msukosuko kidogo na waganga feki wa tiba asili, lakini kwenye msukosuko ule waliingia na wachache wale waganga halali, lakini pindi sisi tukiwakamata wakionyesha vibali vyao huwa tunawaachia mara moja. Huwa tunapenda kubaki na wale ambao hawana vibali. Nitoe wito waganga wote halali wa tiba asili, basi muhakikishe mmejiandikisha kama viongozi wetu walivyosema. Sawa sawa, ndugu zanguni. Yule ambaye hataki kujiandikisha, sisi tunasema hivi, ambaye hataki kujiandikisha, ambaye hataki kutambulika kama ni mganga halali, yule ana lake jambo nyuma ya pazia. Kwa yule ni halali yetu. Sisi tutatumia sheria ile ile na katiba ile ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutamkamata kumwajibisha huyo, lakini hatuwezi kukukamata wewe mganga halali. Tumeelewa ndugu zangu wapendwa? Kwa hiyo kupitia jukwaa hili mimi nitamke tu ya kwangu haya kwamba la kwanza tusaidiane kuwaelimisha watu waache kupiga ramli chonganishi, na la pili, yoyote anayefanya tiba halali za uganga basi ahakikisha amefanya nini, amejiandikisha. Na mimi kama mwakilishi wa OCD niwaambie tu kweli, tunao wakaguzi wetu au askari wetu kata, kila kata tunawapeleka, tunawapa sana elimu na wanatusaidia sana, na wanaendelea kutoa elimu kwa wote. Yoyote anayetaka kuwa mganga, taratibu zifuatwe, hatuna kelele na ninyi. Kwa hiyo niwaombe na ninyi ndugu zangu, kupitia jukwaa hili la leo tusaidiane kuwapa elimu wale wengine wote, hata wale wanaojifunza uganga, tuwape elimu ya kwamba waache kupiga ramli chonganishi, lakini pia wajiandikishe, wasajiliwe na watambulike, ili waweze kutoa huduma zao sawasawa kabisa na kwa kufuata sheria na taratibu za nchi yetu.
Kwa sababu wakienda kinyume na hapo, kiukweli sisi tutawakamata. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo baada ya kusema haya machache, nisichukue muda sana. Nilikuwa natamani kuyasema mengi, lakini nichukue nafasi hii kurudia tena kuwashukuruni sana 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 viongozi wangu wote wa tiba asili na viongozi wangu wote wa serikali kunialika katika jukwaa hili. Nimejifunza mengi na nitaendelea kuwafundisha na wenzangu, kwa sababu mimi hapa ni mwakilishi tu wa askari wote wa wilaya ya Magu. Huwa kupitia vikao vyetu nitawaelimisha na wenzangu zile huduma zote mnazozitoa nyie na taratibu zenu tulizokubaliana hapa na maazimio yenu yote mliyokubaliana hapa, nitawaelimisha na wenzangu wote. Baada ya kusema hayo machache, nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, asanteni viongozi. Mwenyezi Mungu atubariki sote.